Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kiganjani, ni kukaribishe tena katika meza yetu ya habari, ambapo muda huu mezani tunayo habari inayohusu kinachoendelea na mapya yaliyoibuka na kuzua mijadala mikubwa na mizito sana katika sehemu mbalimbali, hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na sakata la kupotea kwa mfanyabiashara mmoja aliyefahamika kwa jina la Daiso Simon Ulomi. Mtazamaji wangu, ni kusihi sana kuwa makini kuanzia hapa hadi mwisho wa habari hii ili kusudi uweze kupata kufahamu kinachoendelea na mapya yaliyoibuka na kuzua mijadala mikubwa na mizito sana katika sehemu mbalimbali, hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kabla nikupatie kinachoendelea na mapya yaliyoibuka na kuzua mijadala mikubwa na mizito sana, nitaomba nikupatie japo kwa uchache taarifa kuhusiana na kupotea kwa mfanyabiashara huyo aliyefahamika kwa jina la Daiso Simon Ulomi, ambapo taarifa zilitoka kwa Boniface Jacob ex-Mayor Ubungo siku ya jana, ambapo baada ya taarifa hizo kutolewa na Boniface Jacob, jeshi la polisi nchini pia waliibuka na kutoa taarifa kwa umma, huku wakiambatanisha taarifa yao na taarifa aliyoitoa Boniface Jacob ex-Mayor Ubungo kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa X Twitter kuhusiana na kupotea kwa mfanyabiashara huyo ambaye anafahamika kwa jina la Daiso Simon Ulomi. Mtazamaji wangu, hebu twende moja kwa moja nikupatie kinachoendelea na mapya yaliyoibuka na kuzua mijadala mikubwa na mizito sana katika sehemu mbalimbali, hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na sakata la kupotea kwa mfanyabiashara huyo ambaye anafahamika kwa jina la Daiso Simon Ulomi mwenye umri wa miaka 43, kazi mfanyabiashara. Lakini kabla sijakupatia undani wa kinachoendelea kwa sasa na mapya yaliyoibuka na kuzua gumzo katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hebu nikupatie dodoso japo kwa uchache kuhusiana na taarifa ya kupotea kwa mfanyabiashara huyo, ambapo taarifa hiyo iliweza kuibua mijadala mikubwa na maswali mazito sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, ambapo sehemu ya taarifa kuhusu kupotea kwa mfanyabiashara huyo aliyoitoa Boniface Jacob inasema kama ifuatavyo: Amepotea, amepotea, amepotea. Jina Daiso Simon Ulomi, umri miaka 43, kazi mfanyabiashara. Amepotea tangu tarehe 11 Disemba mwaka huu wa 2024. Aliondoka Sinza Kijiweni saa 6 kamili mchana kuelekea Mbagala Bandari Kavu alipoenda kukagua kontena lake baada ya kuitwa na watu wa TRA kwa ajili ya ukaguzi. Aliondoka ofisini kwake Sinza akiwa na usafiri wa pikipiki namba MC 415 DQC akiendesha mwenyewe. Namba yake ya simu aliyokuwa anatumia ni 0653630313. Simu yake inaonyesha mara ya mwisho kuwa hewani ni siku hiyo hiyo ya tarehe 11 Disemba mwaka huu wa 2024 eneo la Temeke au Chang'ombe. Ndugu zake wamemtafuta vituo vyote vya polisi na kupewa namba ya taarifa, yaani RB namba DSM mkwaju Temeke mkwaju CID mkwaju PE mkwaju 131 mkwaju mwaka 2024. Wamejibiwa hayupo. Wametafuta hospitali na vyumba vya kuhifadhia maiti Muhimbili, Amana, Temeke, polisi Kilwa Road, Barracks, hajapatikana. Kwa yeyote mwenye taarifa zake anaweza kuwasiliana na mke wake Eliza kupitia namba jumlisha 255712996651. Hiyo ndio sehemu ya taarifa aliyoitoa siku ya jana ex-mayor Ubungo Boniface Jacob kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa X Twitter, ambapo mara nyingi Boniface Jacob hufanya hivyo. Ambapo sasa baada ya Boniface Jacob kuitoa taarifa hiyo, jeshi la polisi nchini waliibuka na kutoa taarifa kwa umma, ambapo sehemu ya taarifa yao ilisema: Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam tarehe 12 Disemba mwaka 2024 katika kituo cha polisi cha Ng'ombe Temeke ilipokelewa taarifa ya kutafutwa na familia yake mtu aitwaye Daiso Simon Ulomi, mfanyabiashara ambaye hakurudi nyumbani kwake toka alipoingia kazini kwake siku ya tarehe 11 Disemba mwaka 2024. Inadaiwa siku hiyo alionekana akitoka ofisini kwake Sinza Kijiweni majira ya saa 6 kamili mchana kuelekea Mbagala Bandari Kavu alikodai anaenda kukagua kontena lake, kontena la bidhaa zake baada ya kuitwa na watu aliodai ndio walikuwa wanashughulika na kutoa kontena hilo bandarini, na alikuwa akitumia pikipiki yenye namba MC 415 DQC aliyokuwa akiendesha mwenyewe. Ufuatiliaji wa taarifa hiyo unafanywa na jeshi la polisi kwa kushirikiana na ndugu ili kujua na kubaini mtu huyo yupo wapi. Jeshi la polisi linatoa wito kwa yeyote mwenye taarifa kuhusiana na mtu huyo azitoe kwenye mamlaka yeyote ya serikali iliyo karibu yake. Taarifa hiyo ilitolewa na SACP Kamanda Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam Muliro J Muliro. Sasa basi, ungana nami moja kwa moja tuende tukaangazie kinachoendelea na mapya yaliyoibuka na kuzua ama kuibua mijadala mikubwa na mizito sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na sakata la kupotea kwa mfanyabiashara huyo anayefahamika kwa jina la Daiso Simon Ulomi. Mapya haya na kinachoendelea na kilichoibua na kuzua mijadala mikubwa na mizito katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni kama ifuatavyo. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imetoa taarifa kwa umma ikifafanua mchakato wa uondoaji wa mizigo bandarini kutokana na sintofahamu kuhusu mfanyabiashara Daiso Simon Ulomi. Taarifa hiyo inaeleza kuwa taratibu za uondoshaji wa mizigo bandarini hufanyika kwa mujibu wa sheria za forodha za Afrika Mashariki na kwamba wakala wa forodha pekee ndiye anayehusika kusimamia taratibu hizo kwa niaba ya mwagizaji wa mzigo. Kwa mujibu wa taarifa ya TRA iliyotolewa tarehe 14 Disemba mwaka huu wa 2024 kupitia kitengo chake cha idara ya elimu kwa mlipa kodi na mawasiliano, Bwana Daiso Simon Ulomi alichagua kampuni ya uwakala wa forodha Twende Freight Forwarders Limited kupitia barua ya tarehe 5 Disemba mwaka huu wa 2024 ili kusimamia taratibu za uondoshaji wa mizigo yake bandarini. Hata hivyo, TRA imesisitiza kuwa bado wakala huyo hajakamilisha taratibu za kisheria zinazotakiwa kwa mujibu wa forodha, jambo lililoleta mkanganyiko. TRA haijawahi kumuita wala kufanya naye kazi mfanyabiashara huyo katika ofisi zake kwa jambo lolote, imeeleza sehemu ya taarifa hiyo. TRA pia imeweka wazi kuwa suala la kutokuonekana kwa mfanyabiashara huyo lina sura ya kipolisi na mamlaka hiyo haijihusishi nalo kwa namna yoyote, imeeleza taarifa hiyo. Taarifa ya TRA inakuja baada ya jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kuibuka na kueleza kuwa Disemba 12 mwaka huu wa 2024 katika kituo cha polisi cha Ng'ombe Temeke kilipokelewa taarifa ya kutafutwa na familia yake mtu aitwaye Daiso Simon Ulomi, mfanyabiashara ambaye hakurudi nyumbani kwake tangu alipoingia kazini kwake Disemba 11 mwaka huu wa 2024, na ufuatiliaji wa tukio hilo kuanza mara moja. Mtazamaji wangu, hii ndio imekuwa habari ambayo tumekuwa nayo katika meza yetu ya habari, nasi tunaisogeza kwako kama jinsi ilivyo. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako ama ni yapi maoni yako? Share maoni yako na mtazamo wako nasi hapo chini kwenye upande wa comment.